Bismillahi rahmani rahim. Innal ahda kana mas'ula. Wengi katika sisi walisikia kwamba kuna zawadi kubwa itatoka ya kutufaa sisi kama binadamu, mbali Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Imesikilia siku ya kuitangaza na kuibaini ahadi ya wenyewe, nayo ni chombo cha mawasiliano ya jamaa, ambacho kwamba chombo hiki kitatufaa sisi kama bani Adam, mbali Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, badala ya zombo ambazo kwamba twaziona zingine zatangaza mambo ambayo hayalingani na maadili ya binadamu, zatangaza mapicha saa nyingine machafu, maneno machafu, mizozo isiyokuwa na maana, matukano haya na haya. Hiki ni chombo cha Qawqal ambacho kwamba ndani yake Ibni Adam, yani Muislamu na ndugu yetu binadamu yoyote, atapata kila akitakacho ndani yake cha kuhusu masala ya kidini, masala ya kibiashara, masala ya uchumi, kwa lugha atakayo ya Kiarabu, ya Kiswahili, ya Kizungu na nyinginezo. Chombo hiki cha mawasiliano ya jamii hakitakuwa hapa Kenya tu, bali kitakuwa ulimwengu mzima, kitatangaa na kitaenea ulimwengu mzima, cha kumfanya mwanadamu akiwa una suala lolote, sawa sawa suala lile likiwa limefungamana na dini, limefungamana na matangamano, limefungamana na biashara, limefungamana na mshawara, ataweza kuuliza kwa lugha aitakayo na aipendayo insha Allahu taala. Kwa ajili hiyo tuwakurubisha katika Qawqal, ambayo kwamba ni badala ya zinginezo ambazo kwamba hazilingani maadili yake kwa mwanadamu aliyokamilika murua na tabia njema. Hakutokuwa na picha chafu, hakutakuwa na maneno machafu, hakutokuwa na mizozo, hakutokuwa na yasofaa. Yote yatakayokuwemo ni yenye kufaa. Mtu ataweza kuuliza suala lolote la kidini, la kidunia, la kibiashara, la kiuchumi, la kinyumbani, la kitangamano. Ataka kujifundisha, lau ni mwanamke, upishi, kazi mbalimbali atazipata katika Qawqal. Kwa ajili hiyo, ndugu binadamu, karibu sana katika Qawqal, kajiandikishe, kajiweke, tuwe pamoja katika kutumia chombo hiki tunachokizingatia ni chombo cha murua na tabia njema. Hii ndio zawadi nilowaahidi siku za nyuma.